Ambazo zinatishia afya ya umma. Bodi ya dawa nchini inaendesha operesheni ya kukabiliana na maduka ya dawa yanayoendeshwa kinyume cha sheria katika kaunti ya Murang'a, ikilenga kutekeleza kanuni kali kuhusu taratibu za dawa. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Murang'a atujuze zaidi. Robert.
Mbashara kutoka kaunti ya Murang'a ambapo hii leo wanabodi wa bodi ya madawa nchini wanaendelesha operesheni ya kutafuta maduka za madawa ambao wanauza madawa gushi na vile vile ambao wanaendeleza biashara yao bila leseni, na wanasema kuwa hii inahatarisha afya ya umma kote nchini na ndio maana wanaendeleza operesheni hii katika maeneo mbalimbali. Na kwa sasa utaniruhusu niweze kuzungumza na ambaye ako na idhini ya kuzungumza kutoka kwa bodi ya madawa nchini, atueleze kuhusu operesheni hii na pengine mna lengo lipi kupitia operesheni ambayo mnaendeleza.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. James Gathogo. Mimi ndio nimesimamilia eneo la kati ya bodi la Pharmacy and Poisons Board, na kwa sasa kuna kazi ambayo tunaendelea nayo, na kazi yenyewe ni ya kuhakikisha, ambayo ndiyo mandate ya Pharmacy and Poisons Board, kuhakikisha umma wamepata huduma bora na wamepata madawa ambayo yako salama. Na kwa hivyo kazi ambayo tunaendelea ama tumekuwa tukifanya ni ya kuthibitisha kama wale ambao wanauza madawa wamehitimu, na kuhakikisha pia majumba ama maduka ambayo wanatumia kuyauza hayo madawa, kuhakikisha ambayo yamepewa leseni kutoka kwetu, kwa sababu pale ndio dawa huwa zinawekwa. Lazima tuhakikishe dawa zinawekwa salama zisije zikadhuru watu. Asante.
Pengine ikiwa kuna wale wanaendeleza biashara hii bila leseni na bila kuidhinishwa ama kupewa ruhusa na bodi yenu, iko na hatia gani ama inaweka afya ya umma katika hatari gani?
Kwanza kabisa ni vizuri kujulisha wananchi ama wasikizaji kwamba bodi ya dawa ndio ambayo inapatia madawa leseni maduka leseni za kuuza madawa. Na pia bodi ya dawa kazi yake ingine ni kuhakikisha wale ambao wanauza madawa ni watu wamehitimu na wamesomea college ambazo zimepitishwa na Pharmacy and Poisons Board. Pia Pharmacy and Poisons Board kwa hivyo inazingatia mambo ya training, inazingatia mambo ya madawa, inazingatia mambo ya wale ambao wanauza madawa. Hiyo yote ni kazi ya Pharmacy and Poisons Board. So saa zile tuko mtaani tunafanya kazi kama hii, kazi yetu ni kuhakikisha wale ambao wanauza madawa wamehitimu. Hiyo ni ya kwanza. Pili, wamepata leseni ya kuuza madawa, na tatu, kuhakikisha kwamba hayo maduka yana leseni. Ndio.
Isipokuwa Murang'a, kuna maeneo mengine ambayo operesheni hii inaendelezwa, na wito wako kwa walio kwenye hii biashara ya kuuza madawa?
Ni kazi ambayo inaendelea kote nchini, sio Murang'a peke yake. Watu wasije wakafikiria Murang'a kuna shida. Ni kazi ambayo inaendelea nchi kote, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Hakuna kazi nyingine sisi tunafanya. Kazi yetu huwa ya kukagua madawa na kukagua nini, kuhakikisha madawa yako salama na kuhakikisha ambao wanapeana hiyo huduma ya kuuza madawa ni watu wamehitimu. So kazi inaendelea nchini kote na huwa inafanyika, si ati inafanyika kwa sasa, huwa ni kazi inaendelea kufanyika. Ndio.
Asante sana, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili wakati watakuwa wanamalizia operesheni hii tuweze kukufahamisha katika kaunti ya Murang'a ni watu wangapi watakao kuwa wamekamatwa ikiwa wanaendeleza biashara hii bila leseni na bila idhini. Kwa niaba ya mpiga picha na vilevile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, nikiregesha usukani kwenye studio, jina langu ni Robert Gakure.
Nam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Kitengo cha usalama.